Haya, BM3 namzungumzia Bernard Morrison amewapa mchongo mabosi wa Young Africans kuweza kumsajili mchezaji ambaye ni mshambuliaji kutoka katika kikosi cha Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini. Na Morrison anatajwa kuwa mwenye ushawishi mkubwa juu ya nyota huyo kuweza kusajiliwa kikosini Young Africans, na huenda akatua na kuzima zile hatua ambazo walikuwa wakizipiga upande wa pili kuweza kumnyatia mshambuliaji huyo, na naweza tukamshuhudia akitua mitaa ya Twiga na Jangwani kama ushawishi wa Morrison utaweza kuchukuliwa kwa maanani zaidi. Uko wapi? Karibu sana tuweze kuimalizia weekendi na taarifa mbalimbali ambazo pia zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambia asante na heshima kubwa sana kama tayari ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe, na zote hizi zinaendelea kuweza kukufikia. Nipo tayari kuweza kukufahamisha na kukujuza mengi zaidi ambayo yametokea kwa wiki nzima ama kwa juma zima, na tukiwa naimalizia malizia sasa weekendi, tuweze kuona namna gani ambavyo mambo yatakuwa. Dirisha kubwa la usajili ambalo bado halijafunguliwa, lakini kwa hivi sasa ndo taarifa nyingi ambazo zimeendelea kuweza kutawala na zungumzia kwenye tetesi. Wachezaji wengi wameendelea kuweza kuhusishwa na timu mbalimbali za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje mpaka ya Tanzania. Kutokea huko kote wamekuwa wakitajwa kuja kucheza soka kwa hapa nyumbani ama kwenye ligi yetu, naweza nikasema hivyo. Na miongoni mwa majina ni mchezaji kutoka katika klabu ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini ambaye anapigiwa hesabu ndefu au hesabu kubwa sana na vilabu mbalimbali ikiwemo Simba Sports Club ambao wanatajwa kuwepo kwenye rada ya kuweza kuwania saini ya nyota huyo. Sasa hesabu za mabosi wa Simba ambazo zinaongozwa na mwenyekiti wa bodi ya timu hiyo Mohamed Dewji Mo za kumshusha striker raia wa Zambia Justini Shonga anayepiga katika klabu ya Orlando Pirates ya nchini Afrika Kusini katika usajili wa dirisha kubwa huenda zisizae matunda kwa kile ambacho kinazungumzwa kwamba tayari Bernard Morrison, kiungo kutoka kwenye kikosi cha Yanga ndiye ambaye ameingilia hapo na kuweza kuvuruga dili hilo, na ni baada ya kuweza kuambia mabosi wake kwamba wampe fedha za kutosha kwa ajili ya kuweza kumshawishi kumleta Mzambia huyo klabuni hapo ama kuweza kutua kwenye kikosi cha Yanga. Justini Shonga ambaye amekuwa akihusishwa na klabu ya Simba tangu msimu uliopita wakati kikosi hicho kilipoenda kuweka kambi nchini Afrika ya Kusini, ambapo kwa sasa wana asilimia kubwa ya kuweza kumtoa kutokana na striker huyo kukosa nafasi mara kwa mara ya kucheza katika kikosi cha Orlando Pirates. Lakini pia ikumbukwe kwamba kabla ya kuja Yanga, Morrison mwenye mabao matatu katika ligi kuu bara amewahi kuichezea klabu hiyo ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini, na striker raia wa Zambia Justini Shonga anayekipiga katika klabu hiyo hiyo ya Afrika ya Kusini. Alizungumza Morrison na kusema kuwa anamfahamu Shonga ambaye dau lake ni shilingi milioni 800 na ni mchezaji mzuri, na kama akitua Bongo ana uwezo mkubwa wa kuperform katika ligi ya hapa nyumbani nchini Tanzania. Na Morrison akaongeza kuwa kwamba ana uwezo mkubwa wa kuweza kuzungumza moja kwa moja na Shonga na kuweza kumleta Bongo, lakini mabosi ya Yanga wampe nafasi kwa ajili ya kumvuta, lakini pia wamwage pesa kwa ajili ya kuweza kumnasa mchezaji huyo ili aweze kutua. Inabidi fedha ziweze kutumika kwa ajili ya kuweza kumleta Justini Shonga. Mwenyewe alinukuliwa Bernard Morrison na kusema kwamba nani wanamtaka kumnunua Shonga, ni mchezaji mzuri, ndivyo navyoweza kusema. Kwa ujumla wake ana uwezo mkubwa na anaweza kuja hapa kuperform vizuri tu bila tatizo. Ninaweza kufanya naye mazungumzo kuja Yanga, lakini viongozi wanatakiwa kuweza kuweka fedha kwa ajili ya kuweza kumfanya atue hapa kwetu ama aweze kutua kwenye kikosi chetu. Hivyo ndivyo ambavyo Bernard Morrison. Kwa hiyo Morrison anatajwa kuwa na ushawishi kwenye hili, na kama Yanga watafanikiwa kuweza kubadilisha upepo wa Simba ambao ndio wanaonekana wenye nguvu zaidi kuhusiana na Justini Shonga ama kuweza kumnasa mchezaji huyo, na kwa mara nyingine tena Young Africans watakuwa wameshindwa kuweza kupambana na Simba ama kwenye ushawishi wa kuweza kuwanasa baadhi ya nyota ambao mara nyingi wamekuwa wakianza kuwaona wao, lakini mwisho wa siku Simba wanaibukia na kuweza kuwachukua wachezaji hao. Ikumbukwe hata dili la Louis Miquissone ama Luis Jose Miquissone, Young Africans ndio ambao walikuwa wa kwanza kabisa kuweza kumu-approach ama kufanya approach ya Louis Miquissone kuweza kutua kikosini Yanga, lakini baadaye mabosi wa Simba Sports Club alishtukia mchongo na kufanya mazungumzo na Louis Miquissone na kuongeza ushawishi zaidi, na ndio walikuja kuweza kufanikiwa kumnasa na Young Africans wakawa wamemkosa. Lakini kilichokuwa kikizungumzwa ni kwamba dau ambalo alikuwa akilitaja Luis Jose Miquissone ndilo ambalo lilikuwa kizuizi kwa yeye kuweza kutua kikosini hapo. Lakini pia siku za hivi karibuni Bernard Morrison amekuwa akitajwa sana, na kuna wakati pia aliwahi kuzungumziwa kuhusiana na pia na kumshawishi nyota mwingine kutokea nchini Ghana kwa ajili ya kuweza pia kuja kukipiga katika klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo anaonekana ni mtu ambaye tayari ameshaanza kuaminika kwenye kikosi cha Yanga, lakini anaonekana ni mtu ambaye ana ushawishi na kuweza kuleta nyota wengine, na hii ni ruksa ama inaruhusiwa mchezaji kuweza kumshawishi mwenzake kuweza kujiunga kwa timu ambayo anaitumikia. Huwa inatokea hata kwa wenzetu, zungumzia barani Ulaya inafanyika hivyo, mchezaji anaweza kumshawishi pengine mwenzake yuko Everton na akaanza kumvuta kuja Everton na yeye, au akaanza kumshawishi na kuambia 1 2 3, ukija hapa itakuwa hivi na vile, unafahamu vile ambavyo inakuwa. Kwa hiyo ni pia ni namna nzuri ya kuweza kufanya scouting, naweza kusema hivyo, kwa sababu mtu kama Morrison au mchezaji yoyote kwenye timu akimzungumzia mtu fulani au akimtaja mtu fulani, maana yake ni kwamba kwa kifupi anaufahamu zaidi kuhusiana na huyo mtu ama juu ya huyo mtu. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hawezi kukosea ama hawezi kuleta mtu ambaye atakuwa tena ni mzigo au ambaye hana kiwango kwa wakati huo. Kwa hiyo pia ni kitu cha msingi kama timu zitaweza kuwatumia wachezaji pia ambao wapo kikosini kuweza kushawishi nyota wengine wazuri ambao wanawafahamu. Nafikiri pia ni miongoni mwa njia ya kuweza kufanya scouting au ni scouting mojawapo. Unaweza tu kumuuliza bwana, mtu fulani unamfahamu, au yeye mwenyewe anaweza kukwambia kwamba mimi mtu fulani namfahamu na nimecheza naye, ni mchezaji mzuri, yuko hivi na vile. Kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi. Dirisha bado halijafunguliwa, lakini pia tetesi zimeendelea kuweza kuzungumziwa kuhusiana na nyota hao mbalimbali kuweza kujiunga na timu za hapa nyumbani nchini Tanzania. Upande wa Young Africans wenyewe wanasemaje? Na kupa time ya kuweza kusikiliza, alafu baada ya hapo utaandika maoni yako kupitia hapa na mimi nitayapitia, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali ziwe zinakufikia kila siku na kila wakati zinapokuwa zimeweza kuchapishwa na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu.
Ya, mwalimu ametupa maelekezo, lakini ukiangalia ni kwamba mwalimu anataka kikosi kipana, kwamba karibia nafasi zote ziweze kuwa na mchezaji mbadala. Kwa hiyo mwalimu anataka tuongeze striking force, anataka tuongeze kwenye mawinga, tuongeze center back mmoja, tuongeze full back wawili kushoto na kulia na goalkeeping. Kwa hiyo ndio maeneo ambayo mwalimu ameyapendekeza. Sio siri, lakini ndio maeneo hayo ambayo nataka tuyafanyie kazi. Kwa hiyo na ndio maana nimesema kwa mchezaji yote ambaye tutakuwa tunamhitaji lazima tuendane na tunavyompata, tunamshirikisha na mwalimu, mwalimu akisema go ahead, tunaendelea na mazungumzo naye na hatimaye tunamsajili. Kwa hiyo ndio maana sasa niwatoe hofu wapenzi wa Yanga kwamba tutakuwa na kikosi kizuri sana katika msimu unaofuata. Mimi kama kiongozi ambaye nina maadili ya uongozi kuweza kuzungumzia mchezaji gani tunamwacha katika msimu huu wakati ambapo ligi inaendelea, katika hilo siwezi nikalizungumza. Kwa hiyo kama kuna mtu ana taarifa hizo za fulani anataka kuacha kwenye msimu kabla ligi haijaisha au msimu unapoisha, ataweza kulizungumzia. Lakini kwa upande wangu naamini kwamba wachezaji wote ambao tuna mikataba nao ni wachezaji wetu Tunawapenda, tutaendelea kufanya nao kazi na tunawaomba wajitume tuweze tukachukua ubingwa wa FA. Kwa ninachotaka kuwaambia ni kwamba Yanga tunakwenda kwenye mabadiliko ya mfumo wa utawala na uongozi wa klabu ya Young Africans. Katika hilo tunategemea kuifanya klabu ya Young Africans iwe ni moja ya klabu bora hapa Afrika. Wenzetu watani wetu wamejaribu, lakini tunaona wamefeli, lakini sisi tunakuja kivingine. Na hivi ninavyozungumza ni kwamba tunaingia mkataba na wenzetu wa La Liga, kwa maana kule Spain. La Liga ni watu wanaoongoza ligi kubwa pale Spain, na ni ligi ambayo ni bora katika dunia na ni ligi ambayo inaangaliwa na vyombo vingi sana vya habari hapa duniani. Kwa hiyo hawa tunakuja kufanya nao kazi. Kwa hiyo mtu taangalia ni jinsi gani level ya klabu ya Young Africans inavyoondoka kutoka katika hali hii ambayo tunaiona na kuelekea kwenye ubora wa timu kubwa nani wa management kama ya La Liga. Kwa hiyo ni jambo la wapenzi wetu na washabiki kujivunia kwamba transformation tunaoifanya ya kuiondoa Yanga hapa tulipo na kuipeleka kule ambapo washabiki wa klabu ya Young Africans wangependa tufike, sasa inakwenda. Na hawa watu tumeshaanza kufanya nao kazi, lakini kutokana na haya masuala ya corona unaona kwamba haiwezekani kila mara hadi watu wakawa wanawaona. Kwa hiyo tunafanya kazi kimtandao, lakini hali itakapokuwa imekuwa vizuri, basi hawa watu mtawaona tukifanya nao kazi, na ipo siku tutakuja kuzungumza kwa kirefu sana jinsi gani ambavyo Yanga tunaipeleka kule kwa. Kwa hiyo hii kwangu ni kama ni dondoo tu ya kuwaeleza kwamba wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans tunaelekea kuifanya klabu yetu kuwa mojawapo ya vilabu bora Afrika, ambapo tutakuwa na awamu kadhaa za kuweza kuiboresha klabu yetu. Kwa hiyo tutegemee makubwa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba Yanga inakuja kivingine, inakuja katika level nyingine tofauti. Yule kama tulikuwa tumezungumza kwamba hakuwa mwajiliwa, alikuwa ni consultancy. Kwa hiyo consultancy ni pale anakuja anatoa ushauri, anaondoka, mkihitaji ushauri wake mnamwambia. Kwa hiyo tutaendelea kutafuta ushauri pale ambapo itakuwa inabidi kupata ushauri kutoka kwake. Lakini kama hao wenzetu wa La Liga tutakuwa tumekaa nao vizuri, basi tutaendelea nao katika mfumo ambao wenyewe watatuletea sisi zaidi.